Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mum, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. I want to thank Kenyans at large kwa sababu wametushikilia sana. I want to thank everybody mwenye amesaidia kwa hii njia ama ingine. We want to thank everybody, everybody and first sana tunashukuru Mungu.
Mtoto amekuja nyumbani saa 2, amekuja kwa nyumba na ako sawa. Tumefurahi na bibi yangu, furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness, because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Let us stay with the boy. We watch him, but the boy is okay. Mimi ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi, ningeshukuru kanisa sababu ya maombi. Kila mtu ameniombea na akalia na mimi. Maombi yetu yote tumeisikia.
Kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya kupatikana kwa Billy Mwangi, na pia nishukuru wananchi wa Embu kwa sababu tumepiga kelele mpaka ikasikika na ikaweza ya kwamba tumempata Billy akiwa hai. Na of course kwanza ni kushtumu with all the strongest ones possible the abduction, the abductors and anybody engaged in this shenanigan of kidnapping our son. The preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo. Na I want to say that hata kama tumepata Billy, and this one I'm saying as a lawmaker, let Billy be the last person to go through the ordeal that he has gone through. Let the parents of Billy Mwangi be the last people to go through that ordeal. Na mimi, I want to take this opportunity to say we are even going to look at how we can change our laws to ensure if such a thing happens, the government first stops, because one of us is all of us.